Tukaanza kupambana na maisha. Tukakaa tukafikiria tufungue kanisa. Tufungue kanisa. Tukafungua kanisa kweli. Tukaanza kushuhudia asubuhi una Biblia mpaka jioni. Asubuhi una Biblia, tuligawana huduma. Yeye mwombaji, mimi mshuhudiaji. Kila siku Biblia na mkoba, Biblia na mkoba, Biblia na mkoba. Kanisa likaanza kujaa. Kadiri tulivyozidi kuendelea, hela zinakuwa nyingi. Mambo ndio yakaanza kuharibika. Sasa na mimi nikashangaa kwa nini mwenzangu amebadilika hivi. Kitu kingine kilichofuata, akahama sasa na ndani na godoro kabisa, akahamia humu ofisini. Amekaa mwaka mzima. Viongozi wakaja wakamtoa. Walipomtoa akarudi ndani. Amekaa kaa kidogo, ikatengenezwa jiko humu. Asubuhi anakuja anachemsha chai, anapata maandazi pale dukani, anakunywa humu. Mimi nikasema sasa kitu nitakachokifanya nitulie tu sasa, Mungu atafanya. Baadaye sasa nimechoka na hiyo hali, nikasema nifanyeje sasa? Watu kila mtu anakuhurumia, kila mtu anakuhurumia. Ikifika Jumapili, kuanzia asubuhi anapika humo. Ikifika saa 6 kuna mabinti wamesetiwa, wanapewa matumizi, wanaenda kuhemea. Chakula kinakuja kwenye ndoo, kama wanakuja kwenye maji, wanapitisha hapa, wanaingia humo ofisini, anakula humo. Jioni akimaliza hivyo anakaa tu humo humo. Usiku kwenye saa 2, saa 3 chakula tena kinakuja, anakula chakula cha usiku. Anakaa humo humo, saa 6 au saa 5 za usiku anakuja ndani. Sifungagi hata mlango, na chumba tulishaachana miaka 2 sasa. Nguo zikiharibika, zamani walikuwa wanasetiwa wasichana wanakuja kufua hapo nyumbani. Zikawa zinabebwa za mabegi mawili yanaenda kufuliwa Bujora kule kuna washirika. Watu wanakuambia, mama mchungaji, mbona nguo za mchungaji tunaziona tu Bujora zimetandazwa makamba tu mengi. Kwa nini mchungaji anafanya hivyo? Nasema mimi nilishakataa kumfulia. Kwa mambo kama haya kwa kweli, kama wamama wachungaji tunaonewa na tunateswa kweli. Na sio mimi tu, nimesikia wamama wachungaji wengi wanalalamika, wanateswa na wanaume. Huduma inapokuwa kubwa, wachungaji hawajui kabisa walioanza nao. Ifikie sehemu, hata napoongea hivi, hata viongozi wanasikia, ifikie sehemu waangalie watumishi wa Mungu wa kweli, na kama serikali iwaangalie, hata kuwatumbui watungue tu. Kwa nini wengine wametunguliwa? Ili tuna sisi tuwe na amani. Kama mimi ujana wangu nimeumalizia kwake, leo ananifanyia hivyo, niishije? Na mimi nilikuwa nataka nifidiwe, siwezi kumwachia tu yeye anapata raha peke yake, mimi niishe tu hivi hivi. Namuuliza ananiachaje?
Amehama tangu mwaka jana, amehama kwenye chumba changu, alikuwa kwenye chumba chake kingine. Unaona bwana, mpaka sasa sipati tendo la ndoa mpaka sasa. Yeye sijui analipatia wapi, amehama kule, ameambiwa kurudi hamna. Na mimi yote yale nimenyamaza kimya tu. Halafu huduma zote kama ni kunipikia, akawa anapika chakula anakwenda kulia kwenye chumba chake, kufua hafui, alishakataa. Sasa haki zote za kuona kwamba huyu hazipo katika tatizo letu, kesi yetu hii, mimi ndiye ninanyanyasika, huyu ananyanyasa. Maana miaka 2 hupewi tendo la ndoa. Ndoa gani sasa hivi? Miaka 2 sina.
Kwa miaka 2 hauna demu.
Nimemwachia Mungu kwa sababu ni muda mrefu. Nimejaribu kwa jitihada zangu nikashindwa. Kamati ya kanisa wamejiwa kwa mashindwa. Wamekuja viongozi wa wilaya wanamshauri rudi kwa mhataki, wamekuja viongozi wa mkoa mpaka na askofu mkuu ameshauri akashindikana. Sasa tumwachieni Mungu sasa, mimi nitulie tu, hakuna jinsi, siwezi kupika, siwezi kufanyaje, huyu ni mke wangu.
Kwa kweli kama wao ndo wazazi wanafanya hivi, sisi watoto watatufundisha nini? Na mimi sijafurahia jambo kama hili. Baba analala kanisani, mama analala nyumbani. Alafu baba hata kumkwamba hivi ampelekee mume wake chakula hamna, akipelekewa na watu wananilii watumishi wa Mungu, mama anaanza kuchukia kwamba hivi anaanza kuwatongoza. Na kati ni kama vile ni watoto wake. Yaani mimi kwa ushauri wangu kwa kweli wasifanye kama wanachokifanya hao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.